أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. معاشر المسلمين، يقول الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت، kila nafsi ni yenye kuonja kifo, kila nafsi itakufa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na hakika hapana vingine mtalipwa ujira wenu, malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nar, basi yule mwenye kuepushwa na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faz, basi huyo ndiye aliyefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye hadaa. Tujalie mathalan kuna miaka takriban 111 ya miladia. Ukijitazama kwa mtu mwenye umri kama huo, dunia ya leo ya kufaa wenda nayo, starehe za kidunia za leo za kufaa, utajiona kwamba unapwaya kwenye dunia. Kwa mtu mwenye umri wa kiasi hicho, dunia inakufaya, si yako tena. Huna marafiki wale uliocheza nao na kusoma nao na kukua nao, huwaoni. Vimekuja vitukuu vyako, ndivyo unavyoishi na wewe. Watu wa 60, 70 ni vitukuu vyako hivyo, wale wenzako wote hawapo. Bila shaka dunia itakuwa chungu kwako. Twajua kwamba watu wafa, twazika, tupata taarifa fulani bwana. Na hivi sasa hali ilivyo, vifo vya ghafla vimekuwa vingi, maradhi yamekuwa mengi, watu wafa. Ndugu zangu katika imani, watu wanakufa kwa kiasi kikubwa sana, makundi kwa makundi yanarejea kwa Mola wao. Inna dunya hulwun khadratun, hakika dunia hii, dunia ni tamu, dunia iko chali kiwiti, yani kijani kibichi kabisa, ndivyo ukiitazama ilivyo tamu. Wa inna Allaha ta'ala mustakhlifakum fiha, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka nyinyi badali, wapishana katika ardhi, waja hawa kisha wanaondoka wanakuja wengine, mnapishana katika ardhi. Fayanzuru madha ta'malun, ili watazame mtafanya nini hapa duniani, mtatenda jambo gani? Mmoja katika wanawachuoni wa shairi anasema, waman lam yamut bisayfi mata bighairihi, na yule ambaye hakufa kwa upanga mata bighairihi, atakufa kwa jambo jingine. Taaddadat alasbab wal maut,